Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi Mzee Mkongea Ali, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019, pamoja na wenzangu watano, mnamo tarehe 2 Aprili mwaka 2019, tukiwa mkoani Songwe, tulikabidhiwa Mwenge wa Uhuru na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiwa unawaka, unang'ara, unameremeta na ukiwa imara ili kukimbiza katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2019, nikiwa na heshima kubwa ya kueleza kuwa kazi tuliyokabidhiwa na taifa tumekamilisha kukimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 katika mikoa yote 31 pamoja na mashauri 195 kwa siku 195, ikiwa pamoja na kutoa ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa kwa wananchi, kuhimiza umoja, mshikamano na amani kwa shughuli za maendeleo. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, sasa nakuomba nikukabidhi Mwenge wa Uhuru ukiwa salama na amani, ikiwa ni ishara ya kuhitimisha mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Ninakuomba sasa kwa heshima. Mheshimiwa Rais, ufuatiliaji huu umedhihirisha kuwa miradi mbalimbali ya maendeleo inayohamasishwa na mbio za Mwenge wa Uhuru ni endelevu. Na hivyo ninaomba niwaambie Watanzania wapuuze kauli za kejeli za baadhi ya Watanzania kwamba miradi inayozinduliwa na Mwenge wa Uhuru ni miradi kiini macho. Huu ni ushahidi wa kwamba miradi hiyo ipo na Mwenge wa Uhuru inaimulika miradi yote. Na miradi hii ina tija kwa wananchi na kwa taifa zima. Serikali itaendelea kufuatilia miradi michache inayokwama, na Mwenge wa Uhuru sasa kila mwaka utaendelea kuisaidia serikali kumulika miradi yote na hasa huko kwenye maeneo ambayo hayafikiki.
Tanzania ni miongoni mwa mataifa machache duniani ambayo yamekuwa na amani ya kudumu. Jitihada hii inatokana na urithi kutoka kwa viongozi wetu waasisi, na wewe Mheshimiwa Dr. Magufuli umeongeza jitihada za kuwafanya Watanzania wadumishe amani, mshikamano na kuwa wazalendo. Ndugu wananchi, mtakubaliana na mimi kwamba tumekuwa tukimsikia sana Mheshimiwa Magufuli katika hotuba zake, haachi kusisitiza suala la uzalendo, suala ambalo ni moja ya urithi mkubwa wa taifa hili kutoka kwa waasisi wetu hayati Baba wa Taifa na pia yule mwenzake hayati Sheikh Abeid Amani Karume, ambao kwa upande wao waliendeleza na pia walijitahidi kuendeleza misingi walioiweka, imepelekea kufikia hatua kubwa za maendeleo.
Kutokana na mchango mkubwa uliotolewa na Baba wa Taifa kwa nchi yetu, ni wazi kuwa sisi Tanzania tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumfanya Mwalimu Nyerere kuzaliwa kwenye taifa letu. Kwa hakika hii ilikuwa ni bahati ya pekee sana kwa nchi yetu. Nitumie fursa hii kuwapongeza Watanzania kwa kuendelea kujitahidi kumwenzi Baba wa Taifa letu. Nawashukuru pia na kuwapongeza viongozi wa awamu zilizofuata wa nchi yetu kwa kuweka mazingira mazuri ya kumwenzi Baba wa Taifa letu. Hakuna shaka serikali zote za nchi yetu zilijitahidi kumwenzi Baba wa Taifa kulingana na hali halisi ilivyokuwa kwenye wakati husika. Na katika hilo, kwa namna ya pekee nampongeza Rais wa awamu ya tatu ya nchi Mzee Mkapa, ambaye wakati wa uongozi wake serikali ilijitahidi kufanikisha matibabu ya Baba wa Taifa hadi mauti yalipomfika. Ilifanikisha shughuli zote za mazishi ya Baba wa Taifa ambayo Watanzania wengi walishiriki kikamilifu. Namshukuru pia Mzee Mkapa kwa kuamua kutenga siku maalum ya kumbukizi La baba yetu wa taifa. Asante sana Mzee Mkapa. Bila ya wewe kutenga siku hii maalumu, huenda leo tusingekuwepo mahali hapa. Napenda pia kumshukuru sana na kumpongeza mtangulizi wangu Mzee Jakaya Kikwete kwa kuendeleza utaratibu wa kufanya maadhimisho ya kumkumbuka baba wa taifa katika kipindi chote cha miaka 10 ya awamu yake. Asante sana Mzee Kikwete. Napenda nitumie fursa hii kuahidi kuwa serikali ya awamu ya 5 ninayoiongoza itajitahidi kwa kadiri tunavyojaliwa na Mwenyezi Mungu na kwa kadiri ya uwezo wa serikali utakavyowezekana kumwenzi baba wa taifa letu bila woga wowote. Na katika hilo ninyi wenyewe ni mashahidi. Katika kipindi cha miaka 4 ambayo serikali ya awamu ya 5 imekuwepo madarakani, tumejitahidi sana kumwenzi baba wa taifa kwa kutekeleza mambo mengi aliyoyaasisi. Waheshimiwa viongozi na ndugu zangu, serikali ya awamu ya 5 ninayoiongoza imejitahidi kumwenzi baba wa taifa kwa kufanya kazi kwa uzalendo na moyo wa dhati na kwa kuwahimiza Watanzania wote kufanya kazi kwa bidii na uadilifu. Tumeamua kumwenzi kwa kupambana na vitendo vya rushwa, wizi, ubadhirifu wa mali za umma, mambo ambayo baba wa taifa aliyachukia sana na kuyakemea vikali enzi za uhai wake. Aikabidhi hii ripoti ya TAKUKURU kwa TAKUKURU, ukafanye uchambuzi wa kila ukurasa, kila peji, kila nukta, ukachambue wale wote wanaohusika kupelekwa mahakamani. Usisite, wapeleke mahakamani. Wale wengine ambao ni wakubwa wakubwa unafikiri ni vigumu, niletee ripoti yao, mimi nitafanya kazi yangu. Sawa, Brigadier General? Haya, asante. Mwenge oye! Mwenge oye! Nataka Tanzania inyoke. Hatuwezi tukawa tunapeleka fedha zinachezewa tu. Na ndiyo maana nawapongeza sana vijana hawa wa kukimbiza mwenge. Hawa ndio taifa la kesho. Ni lazima tujenge taifa lao, tuandalie mazingira mazuri ya kutawala vizuri. Na ndiyo maana nawapongeza na wale vijana 80. Nimeambiwa karibu 40 walifika kwenye kilele cha Kilimanjaro. Hongereni sana, hongereni sana. Na huu ndio uzalendo, na huu ndio mwaka wenu, na huu ndio wakati wenu wa kuitengeneza Tanzania mpya. Vijana oye!